Kwa message kwa Obi. Obi, tunakushukuru sana kwa kusupport sister yangu kufika umbali huu. Ni kwa sababu yako ulimfungua macho akafika umbali huu. Mungu akubariki na akuzidishie na ni hayo tu.
Hello, my good people. Hello, everyone. So far, so good. I'm good. My good name is Lastborn. I thank God for being alive. I thank God for everything. I thank God for even you, my fans. And I pray for you wherever you are to be protected by God. That is the only thing that I can offer to you right now. Only praying for you. Sababu tunajua we are living in a world full of chaos. We are living in a world that imejaa mambo mingi sana, imejaa ushetani mwingi sana. So the only thing I can offer to it is to pray for you and tell God to protect you wherever you are. And now guys, today we are here to talk about Vicky, Vicky sister yake demu wa Facebook. Kama venye tunajua that demu wa Facebook ameweza kushikwa mkono na Oga Obina mpaka mahali demu wa Facebook amefika, kama anaweza simama na kama venye anasemanga huwa anasema yes it's true, ni Oga Obina. And guys, Vicky ameweza kujitokeza na kupea Oga Obina very strong message, akamwambia thank you so much Oga Obina for supporting my sister, thank you so much kwa kumshika mkono, sababu tunajua ni wengi ambao walikutana na yeye pale nje, lakini hawakuweza kumshika mkono. Wengi walimtumia wakamuacha, wengi walimuita wakafanya content, lakini hawakuweza kumshika mkono na kumfikisha at least mahali angekuwa akisema were it not for so and so singekuwa hapa. But for you Oga Obina, umeweza kushika demu wa Facebook mkono, umeweza kumfukisha mahali ambapo anaweza sema sasa nimefika mahali mm. So we thank even Vicky. Vicky, God bless you, God bless you abundantly. Sababu we know we have different families and these different families, famili zingine, kuna familia yenye ingekuja na negative message. Kuna familia ingeinuka pale iseme kuwa msichana wao anatumiwa. Kuna familia ingeinuka pale iseme mambo mabaya, lakini for the family of Demu wa Facebook imekuja na message mzuri ambayo imefurahisha kila mtu and we are happy for that, kuwaona wakiappreciate na kuwaona wakisema that Demu wa Facebook angeweza peke yake, alikuwa anahitaji mtu wa kumshika mkono and that is Oga Obina alikuja akamshika mkono. We are happy that mumeweza kuona that kuna kitu Oga Obina amefanya, kuna kazi ambayo Oga Obina amefanyia demu wa Facebook mpaka akafika mahali hapo. Sababu tunajua so many people outside there, we know that they are talking, we know people are intimidating this lady, but for this girl ameona tu let me nimshukuru Oga Obina. And even Oga Obina, God bless you, God bless you abundantly, sababu si kazi rahisi na si ati wewe kama kuna watu wange, wewe si mtu wa roho mbaya, let me use that word. Kukuwa na roho safi ni kitu mzuri sana, sababu roho yako ungeweza kumuona na umuachilie, lakini wewe uliona demu wa Facebook na ukaamua sasa ni kumshika mkono, sasa ni kutembea na yeye. Sitaki kujua watu watasema nini, sitaki kujua kutaendelea aje, lakini uliweza kumshika mkono na ukatembea na yeye na akafika mpaka mahali amefika saa hii. So we thank you and continue with the same spirit, Oga Obina. Tunakupenda sana tena zaidi. So guys, ukiweza kufanya mazuri, fanya mazuri and don't wait for a human being to pay you, but wait for God to pay you. Obina hakuna mtu anaweza kumlipa. Obina atalipwa tu na Mungu, sababu Obina amefanya kazi, ameuda demu wa Facebook, amefanya kazi kwa huyo msichana. Huyo msichana kufika hapo si ati ni hivyo bure. Pale ilibidi neema ya Mungu, ilibidi effort ya Oga Obina na effort yake. So ni hizi effort mbili zilipatana plus ya Mungu, na ndio demu wa Facebook akaweza kufika mahali amefika. Saa hizi tunamuona ako na brand yake binafsi ya umbea, lakini before angeweza kufanya umbea tu hivyo, So alikuwa tu anahitaji mtu wa kumshika mkono, kama venye tunajua there is somebody outside there mwenye anahitaji tu mtu wa kumshika tu mkono tu, amshike tu mkono aweze kumfukisha mahali, and after that huyo mtu akiachiliwa ana shoot. Na tunaomba Mungu, may God send mtu wa kukushika mkono, sababu najua kuna wengi hapa ambao tu wanatafuta mtu. Tunajua kuna wengi hapo wako na talent na wanatafuta tu mtu mwenye anaweza washika tu mkono awafukishe only two steps, huyo mtu aweze kufika mahali na kwenda mbali. Mi venye naweza ombea mtu ni upatane na yule mtu, upatane na that destiny connector of yours, upatane na yule mtu mwenye atakushika mkono liwe liwalo, na ile nini yako tunasemanga with your weaknesses, asione your weaknesses. Akipatana na wewe akushike mkono na aweze kukufukisha mahali, aweze kukupeleka mahali. And with that we know you will go far. So I'm praying for you, my fans. If you know you are there and you have a talent na unahitaji mtu wa kukushika mkono ndio uweze kufika mahali ama ndio talent yako iweze kugrow, acha Mungu akutumie huyo mtu. Acha Mungu akufungulie hiyo mlango akuonyeshe mahali kwa kuingililia. Sababu labda imeshindikana juu haujulikani. Unahitaji tu ushikwe mkono na yule mtu mwenye anajulikana, na after that utaweza kuenea. Guys, nawapenda sana tena zaidi, na Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kuwaonekania na kuwatendea mema na pia kuwapigania na kuwaficha kwa damu yake. Hiyo ndio kitu ya maana. And with that few remarks, guys, I love you so much. Bye, let us meet to the next video. Bye.